Kukata miti kwenye misitu ya umma ili kupambana na ufisadi ulionufaisha wachache. Ken Gachuhi, KTN News.
Bunge limetoa notisi kwa Wizara ya Kawi kutokana na kupanda kwa gharama ya umeme, kukatika mara kwa mara kwa umeme na viwango vya chini vya uunganisho wa umeme kote nchini. Kulingana na Spika wa Bunge Moses Wetangula, kuongezeka kwa kukatika kwa umeme kunatia wasiwasi, huku eneo la magharibi likiathiriwa zaidi. Akihutubia washirika waliojumuisha maafisa wa Wizara ya Kawi, Spika Wetangula alibainisha kuwa nchi inakabiliwa na tatizo kubwa la nishati. Kupitia uongozi wa juu, bunge lilibaini kuwa jambo hilo linaondoa imani ya wawekezaji na kuwafanya wawekezaji kuhamia nchi jirani ambako umeme ulikuwa bei nafuu. Haya yalijitokeza wakati wa mafungo ya viongozi wa bunge la kitaifa katika eneo la Enish Pai Spa mjini Naivasha, ambapo wenye viti wa kamati mbalimbali wanakutana kwa siku 3.
Energy security, investment in energy infrastructure must be prioritized. In view of this, we look forward to engaging with the ministry in the course of this retreat so as to learn more about this critical role in energy security and infrastructure.
Whenever you have a cabinet secretary who you oversight appear in the House, part of your oversight role as a chair is to make sure that you come and hold that cabinet secretary to account. And I say that with Honorable Opiyo Wandayi here, because he has been the leader of minority, holding people to account. Now it is his time to be held to account.
This country is suffering from very serious energy stress. I keep on calling Alex here. Those of us who come from the West, Wamboka, Milemba, Amisi, Wanjala, and others, I think we suffer more than any other part of the country in power outages and power dips. Sometimes power can disappear in Western Kenya on Friday and it comes back on Tuesday. The entire weekend, there is no power. Yes. Yes. At least we've seen it, but it disappears. There are other regions, Keynan says, that have never seen power. So
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imetoa taarifa zaidi kuhusu sakata ya shilingi